Lakini uniambia sawa.
Haya, karibu, endelea mwalimu.
Sorry guys, sorry guys.
Endelea mwalimu. Endelea, tuelezee mchezo ulikuwaje kiufupi.
Okay.
Yeah.
Cha msingi tumemshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo, sio ati matokeo mabaya, sio mazuri, lakini mchezo wa mpira iko hivyo. Na tena tumekuwa tunacheza na timu nzuri, timu na wachezaji wazuri na kocha mzuri, technically it has been good. So lakini we have tried everything and we come out with a draw. But it was not our target. Our target was to get a 3 points.
Asante mwalimu, karibuni kwa maswali. Maswali wanahabari.
Yes. Mwalimu, hongera kwa matokeo.
Asante.
Labda unaweza ukatuambia ni maeneo gani hasa ambayo uliyafanyia kazi ukajua ukipay attention hapo unaweza kupata matokeo mazuri dhidi ya Yanga?
Yanga wakati wanafanya game analysis, muda wote wanacheza square nyingi sana. Wanacheza mpira wa kuonesha wala, lakini sisi tuna respect transition of the game. Tukipata mpira we respect transition. Kila mpira tunawafuata, we are heading up front. Tena pale tulianza na system ya 4-3-3. Kukaba watu watatu mbele, lakini muda kafika tulibadilisha kwa ajili ya Aucho alikuwa anacheza sana. Tukamtafuta mchezaji mmoja amekaa naye na mwingine ametoa za jina lake za kuna midfielder mwingine Zawadi Mauya. Sasa hao wawili wamekaba, so tukabadilisha kutoka kwa 4-4-2 tukarudi kwa 4-3-3. 4-3-3 ya wachezaji watatu mbele wamekuwa wide, then kupata kila mpira tumekuwa na nafasi kubwa, lakini kupoteza mpira tumekuwa kwa area 2, kila muda tunaweka pressing game. Tulikuwa hatutaki hao wacheze kutoka katikati. Yanga wakati wamewapa na muda kucheza katikati wanaweza kupotea.
Asante mwalimu, swali la pili.
Coach, ni pointi 4 dhidi ya timu kubwa za Dar es Salaam. Ina maana gani? Ni na urahisi uko wapi na ugumu uko wapi?
Sijakuelewa vizuri. Timu kubwa?
Kutoka kwa Simba na Yanga.
My friend, kabla hajaenda pembeni mbele, wakati ratiba inatoka hakuna timu wanaweka mstari nyekundu ati hii ni timu bingwa. Sisi wote tuko kiwango kimoja uwanjani, ndio siwezi kusikia tena Simba kubwa nani kubwa. Sisi wote tuko kizuri zaidi. Ni hii ndio marathon. Marathon tunaangalia ukubwa wa mtu mwishoni wa game, mwishoni wa ligi. Sawa?
Swali la mwisho.
Mwalimu, kipindi cha kwanza mipira mingi ambayo kutoka kwa winga zile zote za kulia na kushoto ilikuwa yote inaishia katikati, na mipira ya kona ambayo ulikuwa unapata hakukuwa na kona ambayo ilikuwa imeweza kuleta madhara kwa Yanga. Hili unaliona vipi?
It was a game strategy. Hiyo ilikuwa game strategy. Tena ilifanya. Another question guys.
Asante mwalimu, tunakutakia maandalizi mema ya michezo inayofuata.
Asante sana.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa. Niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.